Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga katika kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarika linaendelea kufanya doria na misako mbalimbali ili kubaini na kuzuia uhalifu, ambapo limefanikiwa kukamata watuhumiwa pamoja na vielelezo mbalimbali. Katika doria na misako iliyofanyika kati ya Januari 21, 2024 hadi Februari 27, 2024, tumefanikiwa kukamata mifuko 8 ya sukari ya Kagera Sugar, nyaya za umeme rola 2 za mradi wa Rea, TV 6, pikipiki 3, solar panel 1, nondo 6, mashine moja ya kusukuma maji, viti 12, deki 1, meza 2, frame 5 za meza, ngozi moja ya nyoka aina chatu, redio 2, bangi gram 2190, kete 23 na misokoto 121 ambazo zimepelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya uchunguzi. Pombe ya moshi lita 11 pamoja na mitambo miwili ya kutengeneza pombe ya moshi. Pia tulikamata vifaa mbalimbali vya kupigia ramli chonganishi na watuhumiwa 40 ambao walikamatwa katika vituo mbalimbali vya polisi. Kwa upande wa kesi mahakamani, jumla ya kesi 10 zimepata mafanikio, ambapo kesi moja ya kulawiti mshtakiwa alihukumiwa kifungo cha maisha jela. Kesi moja ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, washtakiwa wawili walihukumiwa kifungo cha maisha jela. Kesi moja ya kubaka, mshtakiwa alihukumiwa miaka 30 jela. Kesi moja ya ukatili dhidi ya mtoto, mshtakiwa alihukumiwa kifungo cha miaka 5 jela. Kesi mbili za wizi, washtakiwa wawili walihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela. Kesi mbili za kufanya shughuli za uganga bila kibali, washtakiwa wawili walihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela. Kesi moja ya kujaribu kujiua, mshtakiwa alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela, na kesi moja ya shambulio la kudhuru mwili, mshtakiwa alihukumiwa kifungo cha miezi 5 jela. Aidha, katika kuhakikisha ajali za barabarani zinadhibitiwa, Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga kitengo cha usalama barabarani limefanikiwa kukamata jumla ya makosa 5026 kwa mchanganuo ufuatao. Makosa ya magari ni 3781 na makosa ya pikipiki pamoja na bajaji makosa 1245. Watuhumiwa waliwajibishwa kwa kulipa faini za papo kwa papo. Jumla madereva watatu walifungiwa leseni zao za udereva kwa kipindi cha miezi 3 kwa kusababisha ajali, kuendesha mwendo kasi na matumizi mabaya ya barabara. Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga linawashukuru wananchi kwa kuendelea kutoa ushirikiano katika kudhibiti uhalifu na wahalifu kwa kutoa taarifa. Sambamba na hilo, linatoa wito kwa madereva wa vyombo vyote pamoja na watembea kwa miguu kuendelea kutii na kuheshimu alama, michoro na sheria za usalama barabarani kwa ujumla ili kujiepusha na ajali mbalimbali. Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga hatujakaa chini, tupo katika kufanya misako na doria mbalimbali, na doria hizi ni endelevu. Hivyo katika misako na doria kule Kahama, askari wakiwa katika doria waliweza kukamata mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anauza sukari kwa bei ambayo sio elekezi, sio bei ya serikali ambayo imeelekeza. Ina maana alikuwa anauza juu kwa wananchi. Hivyo tunamshikilia na tutamfikisha mahakamani. Na tunawaambia tu wafanyabiashara waendelee kufuatilia, lakini kupokea na kutekeleza maelekezo yanayotolewa na serikali kuhusu bei elekezi.
Hali ya sukari kwa sasa nadhani sio mbaya, kwa sababu imefika muda sasa hivi tunaiona hata mawakala wanaleta, tunaweza kupata, tunaweza kununua na tunaweza kuuza. Tofauti na mara ya kwanza sukari ilikuwa haipo, hata mawakala walikuwa hawana sukari. Sasa mifumo ya sukari ilikuwa haieleweki, hata mifumo ya bei kwanza tu ilikuwa haieleweki. Lakini sasa hivi naona kidogo kuna unafuu kidogo. Sukari tunaipata kwa wakati hii Kagera Sugar hii. Sasa hivi sukari kuna unafuu kidogo kwa sababu hapa kwa manispaa ya Shinyanga sukari ilifika hapa mjini Shinyanga sukari ilifika mpaka 4500 kwa kilo moja. Lakini wakati tunauza 4500 mawakala walikuwa hawana sukari. Ulikuwa ukienda kwa wakala yoyote yule ulikuwa huwezi kupata sukari. Lakini sasa hivi mawakala, karibia mawakala wote wakubwa naona wana sukari. Na toka walivyoanza kupata sukari mawakala wakubwa, hata system ya bei kidogo naona imeshuka kwa hapa manispaa ya mjini.
Mimi kama mfanyabiashara kwenye sukari kuna changamoto eh? Serikali inasema tuuze 2800 mpaka 3000. Kwa sababu mimi kwa bei ya sukari ninavyonunua 3400. Sasa inakuwa ni changamoto sana kwangu mimi kuuza 2800 mpaka 3000. Kwa hiyo kuna changamoto kweli kwenye sukari, kuna changamoto. Upatikanaji wa sukari hapo nyuma ilikuwa ni changamoto kwa kweli.
Kwa mawakala wa hapa Shinyanga kulikuwa na changamoto kwa upatikanaji wa sukari. Kwa kuleta sukari ilikuwa ni changamoto. Wakileta sukari walikuwa wanaficha store, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sio mbaya sana, sasa hivi sukari ipo. Upatikanaji wa sukari hapo nyuma ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Kwa mawakala wa hapa Shinyanga kulikuwa na changamoto kwa upatikanaji wa sukari. Kwa kuleta sukari ilikuwa ni changamoto. Wakileta sukari walikuwa wanaficha store, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sio mbaya sana, sasa hivi sukari ipo.
Kiufupi hali ya hewa ya sukari kwa sasa hivi, sukari inapatikana, sukari ipo, sio kama hali ya hapo nyuma ilivyokuwa. Sasa hivi sukari inapatikana kwa wingi. Hata bei pia na si bei imeshuka kulingana na kiwango ambacho tunachukulia kwa matajiri ambao walioko hapa mjini. Kwa hiyo si kama zamani. Uhaba wa sukari sasa hivi umepungua sana sasa hivi. Sukari ipo ya kutosha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.